Sanaa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine na ni vazi la heshima lisilompendeza kila mtu, lakini huja kwa wakati sahihi, wakati wa Mwenyezi Mungu. Hizi ndizo falsafa zilizomuinua na kumuimarisha kuwa nyota bora wa filamu anayekiwasha vikali kwenye ngome ya kizazi kipya cha Bongo Movie hapa nchini. Ni mmoja kati ya waigizaji mahiri wenye talanta na uwezo wa kucheza kwa haiba mbalimbali, na leo tutamtizama japo kwa uchache, lakini kwa heshima kubwa, John Elisha maarufu kama Hamadi Kikala kwenye safari yake ya sanaa. Safari yake ilianza rasmi mwaka 2014 akiwa Butimba TTC jijini Mwanza. Hapo ndipo mbegu ya kipaji chake ilipopandwa rasmi, akihamasishwa na rafiki yake Vokavi Tipwere. Huyu ndiye aliyetambua kipaji chake na kumtia moyo wa kuingia kwenye tasnia ya filamu kwa mara ya kwanza. John alionekana kwa mara ya kwanza kwenye filamu ya Wazo. Ingawa ilikuwa ni mwanzo, kazi hiyo ilimtia nguvu na kumfungua macho kuhusu ulimwengu wa uigizaji na utayarishaji wa filamu. Kutokana na malengo yake makubwa ya sanaa, alijiunga na kikundi cha sanaa cha Lubango Arts Group kilichokuwa kikiendesha shughuli zake Nyegezi Kona jijini Mwanza, kikiwa chini ya uongozi wa Mwalimu Richard Kafulila na Simon Kaleko. Kupitia kikundi hicho alifanya kazi ya Upside Down, kazi iliyochochea zaidi ari yake ya kujituma na ubunifu. Ni hatua moja tu yenye azma ya kweli na uthubutu wa kina ndio huanzisha safari yenye mafanikio. Hatua kubwa ilikuja pale alipofanikiwa kuandaa filamu yake ya kwanza iliyoitwa Gamba, akishirikiana na Halid Hamka, Sido Damian na Edwin Kimbulu. Uzinduzi wa filamu hiyo uliambatana na mafanikio mapya kwa kumfungulia milango ya kushirikiana na Gabs Media, kampuni maarufu ya uzalishaji wa filamu na tamthilia. Urafiki huo mpya ulileta fursa mpya ya kubadilishana uzoefu, maarifa na mitazamo. Katika miaka kadhaa ya kujikita kwenye sanaa, John Elisha ameibuka kuwa mmoja wa wasanii waliotambulika kwa kipaji cha kipekee katika uigizaji pamoja na umahiri wa kuandaa kazi zenye ubora. Ameweza kuvuka mipaka ya kawaida na kujijengea jina kama msanii wa kiwango cha juu. John sio mwigizaji tu, ni mtayarishaji na mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni ya Clipscape. Kupitia kampuni hii ametayarisha filamu fupi kama vile Mona Lisa, Giza, Jangwani na Ruba, kazi zilizomwongezea mashabiki na kumtambulisha zaidi. Kwa upande wa filamu ndefu ameng'ara zaidi kupitia Olema na Sozi ambazo zilimfungulia milango ya kufanya vyema kitaaluma. Hata hivyo, ni katika tamthilia ndiko ambako John Elisha ameonyesha makali yake kwa kiwango cha juu, akitamba kupitia tamthilia mbalimbali zikiwemo Baba Olivia, Kombolela msimu wa kwanza na wa pili, Damdam, Tobo wa Tobo, Connection, Jivu na Fahari. Katika kazi zote hizo, John amedhihirisha uwezo wake kwa kuuvaa uhusika wa aina tofauti kwa uhalisia na namna ya kipekee. Lakini nafasi ya Hamadi Kikala ndani ya tamthilia ya Kombolela ndio ambayo imemng'arisha zaidi. Uhusika huu ulimwezesha kupana kuteka mioyo ya watazamaji, akigeuka kuwa kivutio kwenye runinga nyingi za majumbani. Ukomavu wa John na umahiri wa kipaji chake uliibuka pale alipotoa tuzo ya mwigizaji bora mwaka 2024 kupitia tuzo za kimataifa za ZIFF, tuzo yenye hadhi ya juu inayotambulika kwa ubora na ushawishi mkubwa barani Afrika. Ushindi huu haukuwa tu heshima binafsi kwake, bali pia alama ya mafanikio kwa sanaa ya Tanzania kwenye ramani ya kimataifa. Mwenyeji huyo wa Nyehunge wilayani Sengerema mkoani Mwanza aliwahi kuamini kuwa soka ingemtoa. Pia ni mwalimu kitaaluma, lakini aliamua kuweka pembeni vitabu na bakora aliposhiriki katika filamu ya Sozi na kuamua kuipa sanaa nafasi ya kwanza kama kazi rasmi maishani mwake. Kama mwenyewe asemavyo, tunapanga lakini Mungu hupanga zaidi. Sasa unaweza kutathmini John Elisha ni msanii wa aina gani? Ni nyota inayozidi kuchomoza na kung'ara kwa kasi, akiwa mfano halisi wa msanii mwenye malengo, maadili na maono. John Elisha, safari yako si hadithi ya mafanikio pekee, bali ni mwongozo wa kizazi kipya cha wasanii wanaotafuta mwelekeo. Umeonyesha kuwa mafanikio hayaji kwa kubahatisha, bali kwa kujitoa, kujifunza na kusimama imara mbele ya changamoto. Ni fahari kwetu kukuona ukikua na kupaa zaidi kwenye anga za kimataifa. Hakika sisi tunakusherehekea.